Uharibifu wa mazingira ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Chome iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro uliokuwa ukifanywa na wananchi wanaoishi jirani na hifadhi hiyo umepungua kwa asilimia kubwa baada ya wananchi hao kuwezeshwa shughuli mbadala zikiwemo za ufugaji wa samaki ambazo zinawapatia kipato tofauti na kutegemea uvunaji wa rasilimali za misitu. Mwanaidi Mkwizu anaripoti kutoka Same mkoani Kilimanjaro.
Baadhi ya wanawake katika kijiji cha Mbakweni kilichopo katika kata ya Msindo ni miongoni mwa wanufaika wa mradi wa ufugaji wa samaki na utengenezaji wa majiko banifu.
Kila anayetaka kujengewa analipia. Kwa hiyo kipato, wana kikundi tunapata kipato na mtu binafsi anapata kipato. Hivyo hivyo kwenye samaki. Kwa hiyo ukipata kipato ushawishiki kwenda kuuza kuni tena. Ushawishiki kwenda kununua kuni, kwa kuuza kuni, kwa hiyo msitu unabaki salama.
Huu ufugaji wa samaki unatusaidia kwa lishe za watoto nyumbani, kwa sababu huku kwetu zaidi sana samaki ni wakavu. Kwa hiyo samaki wabichi wana sehemu kubwa sana kwa watoto.
Mpango huo wa kuwajengea uwezo wananchi kwa kuwapatia shughuli mbadala kwa lengo la utunzaji endelevu wa bayoanuai zilizomo ndani ya hifadhi hiyo ya mazingira ya asili ya Chome unatekelezwa na mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tawi la Mashariki EAMCEF kupitia shirika la uhifadhi wa mazingira katika wilaya za Same na Mwanga la SMECAO.
Hawa mama walifanya kazi kubwa sana na mpaka sasa hivi wananipa imani kwamba ukifanya kazi na wanawake una uhakika 100% wa kufanikiwa. Kazi waliofanya kwenye bwawa ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu ili bwawa liko sehemu ambayo kidogo ni mlimani, kulikuwa na mawe chini, lakini walichimba wao wenyewe kwa nguvu zao wenyewe wakaondoa mawe, na kama unavyoona jiografia ya hapa kwenye bwawa ni tuko mlimani, kwa hiyo material nyingine kwa mfano kama mchanga, simenti lazima zishushwe kule bondeni.
Yusto Mapande ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Same na mjumbe wa kamati ya ushauri wa wilaya kuhusu miradi inayotekelezwa na EAMCEF.
Wananchi jukumu lao sasa ni moja tu, kuhakikisha kwamba sasa baada ya kupata elimu na kujua manufaa ya kuhifadhi mazingira, sasa ni kuonyesha sasa na wenyewe shukrani zao kwa mazingira, sasa kuyatunza yale mazingira, kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo tumeyahifadhi kama hifadhi za mazingira zinatunzwa vizuri na mazingira yanakuwa endelevu.
Lengo kuu la miradi hii kwa wananchi ni kuhifadhi misitu, lakini vile vile kuongeza kipato, na imekuwa ni chanzo kikuu cha lishe kwa wanajamii wa kijiji hiki. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Mbakweni, kata ya Msindo, wilayani Same, mkoani Kilimanjaro, mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.